Hey. Hey. Tuzungumze kidogo. Matokeo kama yamekuchanganya hivi?
Hapana, hapana. Ya, hapana, hajanichanganya. Tumegawana alama msimu huu. Mzunguko wa kwanza nimemfunga. Mzunguko wa pili amenifunga. All in all tunaweza tukasema ligi ya wanawake imeimarika sana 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 sana, yani imeimarika vibaya mno. Kwa hiyo binafsi tunaipongeza bodi ya ligi, watu wamejaa wa kutosha. Hii ni faraja kubwa kwa soka la wanawake. Kwa hiyo binafsi nawapongeza Yanga, wameimarika kwa kiasi chake, lakini leo hatukuwa kwenye baadhi ya ubora ambao tumeuzoea. Kwa hiyo binafsi yangu congratulations kwa Yanga, wamepambana kwa namna moja ama nyingine, wameweza kupata ushindi, wanaendelea kufuta ile dhana ya kwamba wao ni mateja dhidi ya Simba.
Walipatia wapi au Simba leo mlikwama wapi mpaka akapelekea matokeo haya? Walikwama wapi? Yaani I mean Simba Queens mlikwama wapi au Yanga wao walipatia kipengele gani?
Nafikiri ni mchezo tu haukuwa upande wetu. Yes, tumepata nafasi nyingi sana sana sana. Ya, kwa hiyo binafsi timu imecheza vizuri, lakini pia Yanga Princess kwa upande mmoja ama mwingine wameimarika sana sana, hilo lazima tukubali. Kwangu mimi nasema nimpongeze mpinzani ambaye nimecheza naye leo, na hii inanipa faraja kuhusiana na soka la wanawake sana. Yani ninafarijika sana sana kuona mpira wa wanawake nao watu wanajaa, watu wanashabikia kama ambavyo wanashabikia soka la wanaume, napata faraja. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu Yanga amepata nafasi moja, wameweza kuitumia. Sisi tumepata clear chance, chance za wazi ambazo mimi mwenyewe enzi zangu kama hizo wakati nacheza mpira sikosi. Enzi zangu hizo. Sikosi. Lakini kwa namna moja
Zake wapi?
Oh, bro, vipi raha uonekana kwa kamera? Njoo. Njoo. Ni unanielewa. Kwa hiyo binafsi yangu kuimarika kwa mpira wa wanawake ni faraja kubwa kwangu.
Na dirisha dogo limesaidia Yanga Princess.
Yes, mpira unatakiwa kuwa hivi wa ushindani. Faraja ni kubwa sana. Yaani ukiachana matokeo kuwa hayaridhishi kwa upande wetu, lakini tunasimama pale pale kwamba ubora wa mpira wetu wa soka la wanawake unazidi kuongezeka. Yaani ni unaona namna ambavyo wachezaji wanafurahi. Mwanzo ni kama walikuwa wametengwa hivi. Yaani watu wanashabikia tu Simba senior, basi afu wamemaliza, au Yanga wanaume wamemaliza. Lakini leo hii japokuwa ni kweli hamna kiingilio, lakini leo hii umeweza kuona timu ambazo zimeweza kupambana ushindani wa hali ya juu na Yanga ameweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza Yanga Princess.
KAY MZIWANDA, kuna mtu nimemsikia anasema kwamba matokeo haya leo ni yamevuja, yaani dabi itakapotangazwa tena matokeo yatakuwa ndo haya.
Hizo ni hisia tu, ni vitu vya kawaida tu hizo. Hizo ni hisia tu, ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo achana na watu wanaohisi. Mpira uko kwenye uhalisia zaidi.
Kwa tutegemee kuna watani zetu, tukirudi kwa wanaume sasa. Wanasema msimamo wao ni pale pale, hawachezi hata dabi iki.
Hawawezi kugomea mamlaka, hicho ndio kitu ambacho hawawezi.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Sasa pamoja sana.
Hongera na pole kwa matokeo.
Nimepoa, lakini all in all tuendelee kusupport mpira wetu wa wanawake. Yaani hakuna faraja kubwa kama mpira wa wanawake leo hii uwanja umejaa, yani licha ya kutokuwa na kiingilio, sababu kuna mechi zinachezwa hazina viingilio na watu hawaji, lakini leo watu wamemwagika, watu wamekuja wa kutosha. Hii ni faraja, hata wachezaji wanapokuwa wanaona yes, kuna watu wanatusapoti, wanajisikia raha. Umeona Yanga Princess mpaka sasa hivi wanashangilia, wanafurahia kwa sababu miongoni mwa ndoto yao ni kuifunga Simba. Yes, kwa hiyo binafsi yangu mimi ninawapongeza, yani kuto kuipongeza Yanga Princess nitakuwa ni muongo kabisa. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.